Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Lilian on Mamake Lisa. Karibuni sana sana katika hii channel yangu, nawapenda sana. I love you so so much. Thank you for your support. Thank you for standing with me. We are now road to 2K subscribers. Kindly subscribe and remember to turn on the bell so that when I upload a new video, you will be the first one to be notified. Kindly subscribe to this YouTube channel. So guys, today's video I want to give hope to the ones who have lose hope in life. Video ya leo nitaongea Kiswahili ndio mnielewe poa, sababu kizungu nayo inaleta shinda sometimes. So video ya leo nataka kupea watu hope wenye wanaona kama wamefika mwisho wa maisha, wanaona maisha ni ngumu, wanaona hakuna haja ya kuishi. So today nataka kufanya video ndio niwape hope. Uko hapo unaona umejawa na shinda mingi sana, unaona maisha haina haja kwako, umelose hope kabisa kwa maisha. Hii video ya leo ni wewe nataka kusaidia. So subscribe ndio uweze kupata hii kunini kuwatch video zangu, na pia nanga hope kwa hii channel yangu na nini naongea story about Saudi Arabia. So videos zangu huwa nachanganya. Yeah, huwa nachanganya. So uko hapo na unasikia kabisa maisha haina meaning kwako kabisa. Hii video ya leo ni yako. Na nafanyanga video ambayo mimi mwenyewe najua nimepitia hiyo mambo. That's why nakujanga na video ndio nisaidie mwingine mwenye amepitia maisha magumu kama yale nimepitia, ama mwenye amepitia mambo yenye nimepitia. So nakujanga na video yenye mimi mwenyewe nimepitia. So najua hii video ya leo itaweza kukusaidia sana. So stay tuned na uweze kusikiliza na utapata some points from this my video na zitakusaidia sana in your life. So guys, umewahi fika mwisho wa maisha, unasikia maisha yani unashindwa mbona mimi, mbona mimi Mungu, mbona nipitie hii maisha, why me God? Yaani unasikia tu hata ili mtu amekufa ananga nini, ananga stress. Kuna time nilikuanga hivyo by the way. Mimi mwenyewe unaona hapa nimepitia shinda mingi sana. Huwa nawaambia sana. Nimepitia shinda mingi sana. Hata ukiniona hivi, wenye wananijua wananijua vizuri sana. Nilikuwa nimekuliwa, nimekuja kujua kumbe jiggers zinakuanga kwa watu poor. Huh? Mbona jiggers hazikuliangi watu wako na pesa? Na usiwahi sema jiggers zinaletwa na uchafu. Nilikuja kuona hapana, hapana si uchafu. Jigger ni sign of poverty. Yaani mimi nilikuwa nimekuliwa na majiggers, ungeangalia vidole zangu, hata hizi vidole unaona hizi ziko smart hivi, ziko na kucha zote saa hii. Zilikuwa zimekuliwa na jiggers, miguu saa hii hadi nakuanga na maalama za vile nilikuwa nimekuliwa na jiggers. Huh? Yaani shinda ilikuwa kubwa sana. Yaani jiggers ni kama zilikuwa zimerushwa kwetu. Mi nakumbukanga nyumba yetu. I will talk this today so I can encourage someone. Mimi wakati nilikuwa nasoma, I remember tulikuwa tunakosana sana na my dad, 'cause my dad ni mtu wa hasira sana. Na mimi pia najua nakuanga na hasira sana. So ilifika mahali vile nilimaliza class 8, I wanted to join form 1. So my dad alikataa, akasema lazima nirudie sababu kulikuwa na another sis of mine alikuwa anaingia form 1 pia, na hatukuwa na hiyo fee, hatukuwa tuna afford hiyo fee. So mimi nilikakataa sababu sikuwa nataka nirudie class 8, nilikuwa nataka pia mimi niingie form 1, na wazazi hawakuwa na hiyo fee.
So tukavurugana na my dad, ile hasira zake nini, akanifukuza home, nikaenda kwa my shosh hapo, mama yake sasa. Shosh akanipea kanyumba kengine alikuwa amenini na ametengeneza kale kama matope, zile nyumba za matope. Ako kanyumba nilikuwa nalala usiku, unasikia kimawe kimekuangukia pa na umelala. Ukichungulia unaona nje, unaona mwenye ako kwa barabara na uko ndani ya nyumba. Unaamka unachukua manguo unaficha hiyo kishimo ndio uendelee na kulala. Sometimes unasikia hadi madogi zinatoa hiyo kinguo zinataka kuingia ndani. Sababu zinaona huku ni mahali pa kujificha ama nini. Yaani haikuwa inakaa kama nyumba, lakini nilikuwa nalala kwa ile nyumba. Hata yetu home yenye tulikuwa tunalala hiyo time ilikuwa nyumba ya matope. Ungeangalia mtu ukiwa ndani kwa nyumba, ulikuwa unaona mtu akiwa kwa barabara. Unapata kimawe kinakuangukia, ni zile nyumba za matope. Unapata kimawe kimekuangukia ukiwa umelala. Ha? Kimawe kinakuangukia, hadi kimewahi angukia mtoto wangu nikiwa nimelala. Kakiwa kadogo, ako kalisa kangu. Yaani unachukua tu, tulikuwa tunachukua manguo tunawekelea. So nikiwaambia nimepitia shinda, najua ni nini inaitwa shinda. Najua what is poverty. So ukiona nafanya hii video, I want to encourage you. Si eti naaibisha wazazi wangu nikisema nyumba yetu vile ilikuwa, no. Saa hii hawako kwa hiyo nyumba, lakini kwa hiyo nyumba ndio nimelelewa. Kwa hiyo nyumba ndio nimelelewa, nimesomea hadi form 4, nikamaliza kwa hiyo nyumba. Yeah, nimemaliza hadi form 4 kwa hiyo nyumba before my mom watengeneze yenye wako nayo saa hii. Nasema si eti ni poa sana, lakini at least saa iko sawa. And I'm going to, that's why I'm working so hard. Niende niwajenge nyumba poa. Nikienda home, that's what I'm going to do. So, I think today mtapata point. Yani, nilikuwa naona maisha, nimekula shinda, majigas zimenikula. Yani hata kupata chakula yenyewe ilikuwa ni shinda. Ulikuwa unasikia kwa wengine kunapikwa, unaenda unakaa huko. Unaenda unakaa huko, unangoja hadi chakula zinaiva, unakula, unaenda kwenu. Yani life it was so hard. That's why nasemanga I will work, work, work until nione familia yangu imesimama poa. Yani sitaki mambo na wazazi wangu wakule shinda tena. Sitaki mambo na mtoto wangu ajue shinda ni nini. 'Cause mi mwenyewe nimepitia shinda mingi sana. So that's why huwa na work very hard. Yeah, like hata sijui niseme nini. I remember hata nikikuja in Saudi Arabia, hakuna mtu niliambia naenda. Hakuna mtu niliambia ni naenda. Nikianza hii safari ya kukaa huku, sikuambia mtu yoyote. Hata mtu angeniuliza uko, angeniuliza ningemdanganya niko Dubai. Sababu sikuwa nataka stress za watu. Yaani mahali life ilikuwa imenifikisha, nilikuwa naona. Sasa hata nikiambiwa Saudi Arabia watu wanauliangwa, I don't care. Bora nijue familia yangu imesimama, bora nijue mtoto wangu ako na life poa. Sikuwa nataka kujua vile watu watasema, vile watu wataongea, no. Sikusikiza maneno ya watu, sababu nilikuwa najua what I need, what I want. And for me, I know I go for what I want. Yeah. So, nimekula shinda, ukisikia nimekula. Yani, ulikuwa unadharauliwa na watu. Ulikuwa unachukiwa na watu. Hakuna mtu anataka kukua friends na wewe, nyinyi ni maskini. Yani nilijua tu shinda, umaskini ni kitu mbaya sana kwa maisha. Nilikuwa nakaa tu hivi. Mimi mwenyewe nimewahi kunywa mandawa, nimewahi chukua Piriton. I remember when tuliachana na my baby daddy, yani nilikuwa nashindwa nitaanzia life wapi.
Nyumbani ni stress, huku nayo tumeachana, niko na mtoto mdogo. Nilikuwa nauliza, where am I going to start? Nitaanzia life wapi? Nilikuwa na a lot of stress, nikakuwa na depression, yani nikakuwa mgonjwa kabisa, like one month nikiwa mgonjwa ile serious. Nilikuwa najiuliza, mbona mimi, mbona nipitie hii yote? Hadi nikaanza kujichukia, nikaanza kuona sina meaning kwa life. Those days nilikuwa napitia a lot. I remember nilienda nikabuy, that day tuliachana, nilienda nikabuy 10, 20, 20 Piriton. Nilienda nikabuy nikakunywa. All I wanted, nilikuwa tu nataka mi busy niue. Yani sioni life ikiwa na maana tena kwangu. Nilikuwa napitia a lot. Vile nilimeza zile Piriton, nililala tu. Mungu alikuwa na purpose yangu ya kuishi na Mungu alikuwa anajua kesho yangu itakuwa sawa. So zile mandawa hazikuniua. Nililala nikalala nikalala, sikuwa najua niko wapi. Nikaanza kutapika. Hakuna mtu niliambia nimemeza hizo ndawa. Cause tu nilikuwa nataka tu hata nilale kabisa nisiamke. Naona mashinda imenifika mwisho, nashindwa nianzie wapi. Nyumbani sitaki kwenda, nyumbani stress zingine, mashinda zingine, uko na mtoto mdogo. Nilianza kuwa na depression. Kwenda Nairobi, nilishindwa kutulia bila mtoto wangu. Nikaendea mtoto nyumbani. Nilipeleka mtoto wangu for one month nyumbani. Nikaanza nini? Nikaenda nikatafuta kazi. Nilienda kwanza kwa sister yangu. Nikaenda nikakaa huko around one month. Nikasema hapana, lazima nitafute kazi, nijikalishe na mtoto wangu. Niende mtoto wangu, nikae na yeye. So, nilitafuta kazi ya shule. Nilikuwa nafanya kazi ya cleaning kwa shule. Na nilikuwa navaa vizuri, watu walikuwa wanasema mimi ni mwalimu. Lakini nilikuwa naosha choo. Na pesa nilikuwa nalipwa ni 6,000. Unalipa nyumba, mtoto anataka school fee, mnataka kukula. Nakumbuka nilipelekanga mtoto wangu shule. Nilipelekanga mtoto wangu shule ingine hapo. Mtoto alikuwa anasema yeye haendi hiyo shule. Yaani hiyo shule tu kulikuwa kama kanyumba walikuwa wanafunziwa hapo. Mtoto wangu na yeye ni yule, ni kale kasichana tu kama maringo. Kalikuwa kananiambia, "Mami, siwezi somea hapa. Sijui hii shule ni chafu. Sijui nini, choo ni chafu, sijui ni ya shimo." Alikataa kwenda shule. Yaani nilikuwa napata kama ni unakosa hata 5 bob ya kuchota maji. Kulala unajua nilikuwa nalalia nini? Ndio hii story nawapea ndio ikupee hope. We unaona ni kama umefika mwisho na life. Mimi na mtoto wangu nakumbuka siku ya kwanza tulilalia cartons. Hata sijui niliokota hiyo carton wapi. Sikuwa na hata mattress, sikuwa na hata kitanda, sikuwa na anything, beseni ya kuoga sikuwa nayo. Nilikuwa nabishia neighbor namwambia, si utusaidie na beseni leo tuoge. Ananisaidia na beseni. Mtungi sikuwa nayo ya kuchota maji. And I was so strong because of my child. Nasemanga I can do anything because of her. So I remember nilikuwa namuomba mtungi kila siku ya kuchota maji. Ananipea kichupa, kichupa kingine kinatoshana mtungi moja. Hiyo ndio nilianza nayo life.
Tukalalia carton tukijifunika leso na masweta zetu. Mimi na mtoto wangu tunalala chini kwa carton, tunajifunika nini? Sweta na leso. Hiyo ndio zilikuwa blanketi zetu, sweta na leso. Hizo ndizo tulikuwa tunajifunika. Life ikaendelea hivyo, maisha ikaanza. Nikang'ang'ana, nikachapa kazi. Nilikuwa naenda hadi kazi za mjengo. Nikaanza kufanya kazi za mjengo. Unajua mjengo mnalipwa poa sana. Mnalipwa 500 per day. Nikaanza kuchapa, nikiona wanaume wakienda kwa mjengo nawaambia kuna kibarua twendeni. Wananiambia kuja tukajaribu. Tunaenda tunapata kibarua ya mjengo. Na ni Nairobi, nina isa hiyo, nachapa kibarua ya mjengo. Jioni napata nakuja na 500 yangu. Unaona pale itanisaidia. Sababu nakumbuka kuna wakati nilikuwa napata kama ni 20 bob, kama sina pesa, sina kitu kwa nyumba, niko na 20 bob. Naenda nabuyia mtoi KDF. Na kasukari kengine kalikuwa kanapimwa ka 10 bob. Na pia mtoi anakula, mimi nalala njaa. Imagine mtoi, nikarudi nikaona hii life imekuwa ngumu sana. Lakini before kuna nilianza kuchapa vibarua sana sana hizo za mjengo. Nyumba yangu nikanunua kitanda, nikanunua mattress, nikaweka kiti, nikabuy kila kitu ya nyumba. And it's all about my hard work. I know I'm a hardworking woman. Hakuna kazi siwezi ifanya, bora italisha mtoto wangu, hata ikuwe ya nini, nitafanya. Bora inalisha mtoto wangu, bora mtoto wangu ako sawa, ako shule, anasoma, I can do anything, bora si ya kuuza mwili. Kazi yoyote, hata ikuwe ni ya kuosha choo, hata ikuwe ni ya nini, kazi yoyote nitafanya sababu ya mtoto wangu. I know yale nimepitia sababu ya huyo mtoto wangu. So life ikakuwa ngumu sana. Life ilirudi ikakuwa ngumu tena vile nilikosa vibarua, nimekosa kazi, nimefungiwa nyumba. Siku moja hata nilitoka hosi, nikapata nimefungiwa nyumba, vitu zangu zimerushwa nje. Ndio nikaanza kutafuta sasa kazi ya kukuja Saudi Arabia. Nikikuja huku vitu zangu zilitolewa kwa nyumba zikarushwa nje. Sasa hiyo maisha ilikuwa imenilemea kabisa, nikapeleka mtoto ushago tena kwa mamangu. Nikajua huko kuna public school, sitakuwa naitishwa fee, ni kidogo kidogo. Hiyo my mom alikuwa na afford sababu saa hii ako kazi, si kama hiyo kitambo. So mama alikuwa anamlipia fee, mtoto anakula vizuri, mimi nikaachwa kung'ang'ana na life. Lakini ilirudi ikafika, nikakula shinda sana. Nikapata siku moja nikitoka nini hosi, nikapata vitu zangu ziko nje, nikashindwa nitalala wapi. Una imagine hizo vitu nilipeana, zote nilipeana. Hakuna kitu niliuza hata shilingi moja, nilipeana na nikaamua sasa hata kama Saudi Arabia kuna uli yangu watu, naenda. I'm going with no turning back. It's almost 3 years before nione mtoto wangu. Hakuna mtu anajuanga. Mtu maybe anaweza fikiria ni hii miaka 2 nimekaa Saudi Arabia tu. Hapana. Nikiwa Nairobi sikuwa naenda nyumbani, sikuwa na hata transport ya kwenda kuona mtoto. Singe afford kupata transport ya kwenda kuona mtoto. Sasa vile nilianza mambo na kwenda training za kukuja huku, nini nini, mashughuli za huku tu. Ilifika siku ya kwenda kama sijaienda kuona mtoto. It's almost 3 years sijaiona mtoto wangu. So video ya leo I think mkiona maisha nimepitia na maybe yenye utapitia, utaona hii video imekusaidia sana. 'Cause look at me now. Wenye wananijua, wenye wananitazama na wananijua kutoka kitambo, wanajua vile nilikuwa. Nilikuwa nimekonda.
Nilikuwa nimepalala uso, hata ungeniangalia. Nilikuwa nimepalala, nilikuwa nakaa kashushu kale ka kitambo, kalizeeka kitambo sana. Ungenipuliza tu ningeanguka chini, sababu nilikuwa nimekonda ile kabisa. Hata ungeniangalia tu hivi, ungeona tu kama ungeona mimi ni kashushu. But look at me now, because I never give up. I stood up and fought. Nilisimama nikasema, "No Lilian, no. You are a very beautiful woman. Just wake up, wake up." Yani nikajiamini, nikajituma. It's all about kujituma. Lazima ujitume. So nilijituma and here I am today. Kama kuna mtu alikuwa anachukiwa na watu ni mimi. Mi nakwambia miguu yangu hata sikuwa na nini na kucha za miguu, sikuwa na kucha zitoke wapi? Nilikuwa nimekuliwa na jiggers kabisa. Hakuna mtu alikuwa anataka kuniona sababu tu ya umaskini. Umaskini kitu mbaya sana. Umaskini kitu mbaya sana. Na ile kitu kidogo niko nayo, nitakuwa na share na wenye hawana. Kuna mtu ako mahali pale anahitaji hata kaunga kale kadogo alishe mtoto wake. Wewe umebarikiwa uko na vitu mingi, saidia huyo mtu. Saidia huyo mtu. Mimi nasemanga yale nimepitia tu. Nipatane na mtu ako na shinda ananiambia naenda kulala njaa, nambuyia chakula bila pingamizi. 'Cause mimi nilikuwa nimedharauliwa. Nikaona kama so, nikaona maisha ni nini? Maisha haina meaning kwangu. Nikaanza kujichukia, nikaanza kukuwa na depression, nilikuwa najiuliza sasa mimi, kwa nini mimi Mungu? Kwa nini mimi? Yaani nilikuwa naangalia watu niko nao naona tu wananichukia tu sababu ya umaskini, hata si sababu ya kitu ingine. Unaona mtu anakuchukia tu sababu anaona kwenu hamko sawa, kwenu nyinyi ni maskini. Umaskini ni kitu mbaya sana. Umaskini ni kitu mbaya sana. So kama uko hapo, unajua unapitia mambo mingi, jua kuna kesho yake, kuna kesho Mungu amekuandalia. Kuna kesho Mungu amekuandalia hapo mbele. You never know. Usiwahi uliza Mungu, "Why me God?" No, nimekuja kujua, usiwahi uliza Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini anifanyikie hivi? Hapana, shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Hata mwenye alikuacha mwambie asanti sana. Mi naambianga asanti sana Mungu. Nasemanga asanti sana hata kwa mwenye alituacha na mtoto. Huwa nakushukuru sana. Mahali ulipo, jua nakushukuru sana. Sababu kama hukuniacha, singekuwa hivi nilivyo saa hii. Kama hukuniacha, familia yangu sijui kama ingekuwa vile iko saa hii. Saa hii naona mamangu anakalia kiti hadi analala hapo. Sisi hatujalelewa kwa sofa set. Hatukuwa tunajua sofa set ni nini. Ukienda kwa mtu tu ukalie sofa set unaona kama uko mbinguni. Sisi tumelelewa unakaa kwa kitanda. Yaani hatukuwa hiyo, hata meza ya kukulia hatukuwa nayo. Tulikuwa tunakulia kwa kitanda. Na hiyo kitanda ujue si eti iko na mattress. Hiyo kitanda ni manguo zile mzee zimetandikwa na mangunia. Unaweka mangunia, alafu unaweka manguo. Ukilala hivi unasikia unafinywa huku. Si kama saa hii watu wanalalia hadi pillow. Pillow tutoe wapi? Hatukuwa tuna afford hizo vitu. Mattress hatukuwa tuna afford. Mattress ya 1K ama 2K ama 3K. Sasa mlikuwa mnanunua mattress ama mlikuwa mnanunua chakula? Kama chakula yenyewe ilikuwa shida, mattress mtatoa wapi? Sasa hii tunaangalianga mamangu, ananiambia unajua tu, unajua Mimi napikanga chakula, nakaa kwa kiti hadi nalala kwa kiti, nasahau kwenda kwa kitanda. Yeye nasema asanti Mungu kwa yale umenitendea. My mom saa hii ndiye anakaa kwa kiti yake, anapika tu chakula twake hapo, anawekelea kwa kameza hapo, anakula bila stress. Kama ni mchele anachota kwa nyumba tu. Yeye ni ana stress, ni kukula tu. Nasemanga asanti Mungu. Yeah, nasemanga ni asanti Mungu. Nikiona wazazi wangu wako sawa, hiyo ndio furaha yangu. Hata nikiwa huku, hata nipitie magumu aje, hata Mwarabu anitese namna gani, bora nijue wazazi wangu na mtoto wangu wako sawa. I can't mind. Mimi niko sawa, ni naweza teseka sababu ya familia yangu. I can sacrifice my life because of my family and my daughter. So wewe uko hapo unaona kama maisha imekufika mwisho, sikiza hii story yangu na itakupea hope. Kuna siku wenye walikuwa na kudharau watakusalimia kwa heshima. Hata mwimbaji alisema waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Najua saa hii mimi ni mtu anaheshimika saa hii. Hata wenye walikuwa wananidharau siku hizi, hata napatanga ma message mingi sana kwa simu yangu, unashindwa utareply ya nani, utaacha ya nani? Wengine wananiulizanga ni wewe Lilian, ni wewe? Nawaambia yes, it's me, because I know I'm a fighter, I don't give up. Najiamini, kama ni kujituma najitumanga vizuri sana. So usiwahi acha nini life ikupige sana. Just fight for yourself. Jitume. Hakuna mtu atakufurahisha kama wewe mwenyewe hujifurahishi. Usiwahi lose hope na maisha. Usiwahi taka depression ikuue. Just talk to anyone who can help you. Usiwahi nyamaza na shinda. Always jua kujiongea. Yaani mimi ndio najiangalianga hadi kwa kioo najiuliza, okay, ni mimi. Kuna picha za kitambo na kuanga nimeweka, nikijiangalia najiulizanga kweli ni mimi. Yaani hata zile nguo nilikuwa navaa, kuna nguo inaweza nitoshea hata moja. Nikikumbuka vile nilikuwa nimekonda, hata matiti sikuwa nayo. Kumbe shinda inafanyanga hata matiti sijui zinaendanga wapi. Yaani shinda ni mbaya sana. Naangalianga hizo nini picha zangu, naona hata matiti sikuwa nayo. Najiulizanga ilikuwa imeenda wapi? Kumbe ni shinda. Wewe shinda, shinda ni mbaya sana. Usiwahi lose hope kwa maisha. Jua kuna kesho. Jua Mungu anakupitishanga njia ngumu sana ndio akubariki. Mungu anaweza kupitishia mambo mingi sana ndio akubariki. Mungu ako na sababu ya kila jambo ambalo huwa linatendeka. So usiwahi lose hope. Yeah, so guys, for today nitaachia hapo. I know kuna wenye wamesaidika na hii video na nitashukuru sana nikiona comments zenu wenye wamesaidika na hii video, and please subscribe, support me, and I will be bringing you some videos to encourage you. Yeah, tutaendelea pamoja poa. Nawashukuru sana for your support in this channel. Please subscribe and remember to like the video. You can share my videos with your friends and tell them to subscribe. Nawapenda sana. Bye.